Kikweli kwa sasa wasanii wa Bongo Movie wote kwa ujumla tumefika kwenye ibada moja kubwa sana. Hivi vifo ni ibada kwetu, kwa sababu tumeweza kwenda na mwaka huu kumpoteza bibi yetu au mama yetu Bi Hindu, tukaja hatukuchelewa tukampoteza mwingine tena kaka yetu mdogo wetu Bwana Madenge. Pia tukakutana na pigo lingine la Bwana Eriki Comedian Sauti. Pia leo tupo na tukio lingine tena la Mzee Kilongo. Hapa tunapaswa kusema alhamdulillah, kwa lugha fasaha Kiswahili tunasema tunakushukuru Mungu kwa yote. Ni matukio makubwa sana yanatukuta kwa sasa. Tunapaswa kuwa na subra, tunapaswa kuwa na moyo wa uvumilivu ili tuendelee kuwaombea waliotangulia wote kwa ujumla.
Kwa tetesi za karibu karibu, umejua ni kitu gani kilikuwa kinamsumbua marehemu?
Kwa tetesi karibu karibu, kwa kuwa binadamu anapokufa mengi wanaongeleka, hususan nikikumbushia kwa kaka yetu Madenge au kwa bibi yetu Hindu au kwa Eriki, huwa una mengi yanaongeleka, lakini kubwa zaidi mjuani Mwenyezi Mungu. Lakini pia nitoe ushauri tu, hali ngumu tuliyokuwa nayo wasanii inachangia sisi kufa kufa ovyo, kwa sababu maradhi yenye gharama ndogo hatuna uwezo mfukoni mwetu, tunahitaji kuomba misaada. Hatu kazi tunazo, lakini kazi yetu imekuwa ni ngumu sana, ni duni sana, na hatuna msaada wote tunaopata kutoka kwenye sekta maalum. Kwa hiyo ni kupitia hao niseme tu kwamba hebu sekta za tasnia hii ya maigizo kuweni macho na sisi tunaoigiza ili tuweze kufikia malengo. Msiwe macho sana kwenye kodi zetu. Hebu jiinueni kuona biashara yetu mnainuaje, ili tunapoumwa hata kidole basi tuwe nayo shilingi 30,000 ya kujitibia, kwa sababu hivi tutakuwa tunapotea wengi sana. Tutajikuta mwisho wa siku mnachukua kodi ya mtu mmoja ndiye aliyebaki duniani. Tuwe makini sana katika hilo. Kwa hiyo mengi yataongeleka kuhusu maradhi yao, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kama Mzee Korongo umevuma uvumi mmoja tu kwamba tatizo lake kubwa ni utumbo ulijikunja. Kwa hiyo ukishasikia mtu utumbo umejikunja, sio upasi kuwa na kashfa kuongea kwamba sijui ilikuwa njaa sijui nini. Hapana, Mwenyezi Mungu anakutengenezea mazingira ya kifo chako basi uweze kufa, ili na yeye anakuhitaji kwa wakati wake ambaye amekuhitaji Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusio katika uvumi na uzushi, lakini yote ni hayo kwamba vifo ni ibada kubwa sana kwetu wasanii, hasa sisi wa maigizo ndio anatukuta sisi sasa hivi.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana.